Bila shaka mtazamaji, ni kuwa Kibra ni mojawapo ya mabanda ambayo yana maeneo makubwa zaidi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki na Kati. Msongamano jijini Nairobi umekuwa swala zito kwa sekta ya uchukuzi, huku serikali kupitia Wizara ya Usafiri na Uchukuzi ikifanya hima kuhakikisha hali hiyo inabadilika. Kwenye mikakati iliyowekwa na serikali ni kuleta mabasi maalum ya uchukuzi, lakini kwenye mbinu badala ambayo itatumika kupunguza msongamano, magari yote ya uchukuzi yanapangiwa kuzuru baadhi ya sehemu jijini kwenye siku ya Jumatano na Jumamosi. Chris Sambu ametuandalia taarifa hii kwa kina.
Wiki chache zilizopita, Wakenya walijipata wakitembea kuingia jijini Nairobi baada ya serikali ya kaunti chini ya Gavana Gideon Mbuvi Sonko kupiga marufuku gari zote za kubebea abiria kuingia kwenye jiji kuu. Hii ikiwa ni kati ya juhudi za kupunguza msongamano katika jiji la Nairobi. Ni hatua ambayo washikadau kwenye sekta ya uchukuzi waliipinga vikali na kupelekea kusitishwa kwa agizo hilo na kaunti ya Nairobi. Lakini juhudi za kuleta sura mpya kwenye sekta ya uchukuzi jijini Nairobi zimepata mwamko mpya baada ya serikali pamoja na washikadau mbalimbali kuungana pamoja ili kuhakikisha msongamano unapungua. Wakizungumza kwenye kikao na wanahabari, washikadau hao walielezea umuhimu wa kuungana pamoja ili kufanikisha juhudi hizo.
We have benchmarked, I think, more than 10 countries. And in those countries, you find there is always a private sector player who actually runs this business. And this should be no exception. But of course, as a key stakeholder, government, we shall be in it in terms of policy direction.
Kati ya mikakati serikali iliyoweka ni kupiga marufuku magari yote kuingia kwenye sehemu ya jiji la Nairobi siku ya Jumatano na Jumamosi. Kulingana na Wizara ya Uchukuzi, Wakenya watalazimika kuyaacha magari yao na kuingia jijini kwa kutembea. Itakuwa ni afueni kwa wachuuzi jijini Nairobi, kwani hatua hiyo mpya itawapa fursa ya kufanya biashara kwenye baadhi ya sehemu zinazoshuhudia msongamano wa magari. Kupunguza msongamano jijini ni mojawapo ya kazi za ziada kwa Wizara ya Uchukuzi, lakini baada ya washikadau wote kuafikiana, Wakenya sasa watasubiri kuona sura mpya jijini Nairobi. Chris Sambu, KUTV.